Bibi yake, watoto wanaanza kuwa chokora, alafu unasema the law is working. Kwanza askari yangu mimi tawalinda, hiyo uniform nachoma tarehe 10, na kila askari atapata haki yake. Na mimi vile nilikuwa kama nyinyi, najua taabu zenu nyingi kabisa. Hapa unaona kwamba askari hapa hawana nyumba, askari hawana kitu chochote, hata mabusa akija wanabeba kwa pikipiki. Watu wanadharau askari, na mtu kama amejinyonga unakimbia station kwenda kuambia askari, kuja hapa tafadhali nisaidie. Kama mtu amepigwa na gari dafrau kwa barabara akiwa mlevi hapa na pale, amekufa, watu wanamkimbia, ni askari. Alafu mnadharau askari kama kitu kingine, mnaenda kuvalisha askari kama wale watu wengine. We need to revert the police to where it was when Moi was the president of this country. Na namshukuru Moi, alikuwa anajua mastahili ya serikali ya polisi, prison officers, teachers, walimu, nurses, mmechukuliwa tu, lakini tukipanga kama hapa sasa, tuseme Mumias, hiyo mashini ilikuliwa na ilichukuliwa mpaka imetimuliwa. Hata Raila Odinga mwenyewe alilete Kidero, mambo iliharibika huko, hajawahi kutuambia Kidero alienda wapi. Juzi ndiye amekuja na mwindi mwingine anasema sasa this is the investor in Mumias. Aliwauliza Odinga, aliwauliza ati huyu namletea ni mtu aina gani? Mlikaa na yeye muulize huyu mwindi kama ni Pakistani, Baniani ama Bangladesh. Muache kutuchezea.